Nesta Robert Marley alizaliwa Februari 6 mwaka 1945 St. Ann Parish, Jamaica. Baba yake alikuwa ni kapteni wa Kiingereza wa kikosi cha wanamaji aliyeitwa Neville St. Clair Marley. Alikuwa na miaka 60 wakati huo, na mama yake Cedella alikuwa ni binti wa kijijini mwenye miaka 19. Kutokana na kuwa chotara, Bob Marley alikuwa akitaniwa na kuitwa White Boy na majirani zake. Hata hivyo, baadaye alikuja kusema hali hiyo ilimsaidia kutengeneza filosofia yake iliyokuwa ikisomeka kwa maneno yafuatayo: I'm not on white man's side or the black man's side, I'm on God's side, akimaanisha kwa Kiswahili, sipo upande wa mtu mweupe wala sipo upande wa mtu mweusi, ila niko upande wa Mungu. Alipokuwa mdogo, Bob Marley alikuwa na uwezo wa kutabiri mambo yajayo katika maisha ya watu kwa kusoma viganja vyao, na alipokuwa na miaka 7, baada ya mwaka mzima wa kuishi kwenye mageto ya mji wa Kingston, alirejea kijijini kwao na kudai kwamba future yake ni kuwa mwanamuziki. Baada ya hapo, alianza kukataa kusoma viganja vya watu na kuwatabiria. Yeye na rafiki zake Bunny Livingston pamoja na Peter Tosh walianza kutumia muda mwingi kusikiliza muziki wa rhythm pamoja na blues kupitia vituo vya redio vya Kimarekani, na baadaye wakatengeneza kundi lao waliloliita The Wailing Wailers. Baadaye wakafupisha wakaita The Wailers, na waliamua kujiita The Wailers kwa sababu walikuwa ni wahanga wa maisha ya ghetto ambayo yalikuwa ni maisha ya shida na taabu kubwa. Na baadaye na rafiki zake hao walijikuta wakipenda maisha ya Kirastafari, na baadaye wakaanza kufuga nywele zao na kuvuta ganja. Maana yake waliamini ganja ni moja kati ya kitu kinachosaidia sana kwenye ibada za Kirastafari. Miaka 1960 The Wailers walisajiliwa katika lebo ndogo, na miaka 70 bendi yao ilitambulika duniani kote baada ya kusainiwa na lebo kubwa ya Island Records. Baada ya muda, rafiki zake Livingston pamoja na Tosh waliamua kujitoa ili waweze kuendeleza muziki kama solo artist, na hivyo The Wailers haikuwa ikifanya kazi tena. Bob aliamua kuajiri watu wengine ili kuweza kuimba kama bendi, ambapo waliweza kuajiri wapiga gitaa pamoja na waimbaji wanaosaidia. Na wakati huo ndipo alipoanza kutoa album na vibao mbalimbali ambavyo vilikuwa vinagusa uhalisia wa jamii kama vile masuala ya ukosefu wa ajira, njaa na machafuko ya kisiasa yaliyokuwa yakiendelea nchini Jamaica, kitu ambacho kilimpa umaarufu na kumfanya awe mtu ambaye anafahamika na mtu anayeonekana kujitambua sana kwenye jamii, na hivyo watu wengi wakaanza kumpenda kwa sababu walihisi Bob Marley ni sauti yao. Kama ilivyo kawaida duniani kote, watu ambao wanakuwa wakikosoa mambo mbalimbali yanayohusu kisiasa wanakuwa hatarini. Mwaka 1976, siku mbili kabla ya kuperform katika tamasha lisilo na kiingilio la Smile Jamaica lililolenga kuondoa mgawanyiko wa kisiasa, Bob Marley na mkewe Rita Marley walinusurika kuuawa kwa risasi na mtu ambaye alikuwa kwenye gari na akaweza kumimina risasi ovyo akiwamiminia Bob Marley na watu ambao walikuwa wameongozana nao, kitu ambacho kilisababisha hofu kubwa kutanda nchini Jamaica. Rita mkewe Bob Marley aliolewa akiwa na umri wa miaka 21 na kipindi hicho alikuwa ni mwalimu wa Sunday School, na mpaka umauti unamkuta Bob Marley hawakuwahi kuachana. Rita na Bob Marley waliweza kuwasili mtoto mmoja wa kike na baadaye wakapata watoto wanne zaidi pamoja. Lakini licha ya hayo, pia Bob Marley alikuwa na watoto zaidi ya nane na wanawake nane tofauti, japo kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya watoto ambao hawakutambulika mpaka Bob Marley anafariki. Bob Marley anahusianishwa na bangi. Watu wengi wamekuwa wakimwona Bob Marley kama alama ya kuwakilisha ganja, marijuana au bangi, lakini ni watu wachache wanaofahamu kwa nini Bob Marley alikuwa akivuta ganja au bangi muda mwingi na kwa nini picha zake nyingi zimekuwa zikionekana akiwa anavuta bangi. Tofauti na wanavyochukulia watu wengine kwamba bangi ni kitu cha kujifurahisha nacho, lakini kwa Bob Marley haikuonekana kama kitu cha kujifurahisha nacho, kwa sababu kutokana na imani yake ya Kirastafari, bangi ni moja kati ya kitu au moja kati ya vifaa ambavyo vinatumika sana kwenye masuala ya kiimani. Hivyo Bob Marley, kutokana na umaarufu wake pamoja na kujitambua kwake, alionekana moja kati ya viongozi ambao wanashawishi, ambao wanahamasisha na wenye msimamo mkali juu ya imani za Kirastafari. Na kutokana na imani hiyo, basi bangi haiwezi kukosekana mahali pale, kwa sababu bangi ni moja kati ya kitu kinachotumika na Marastafari kama sehemu ya ibada na wala si sehemu ya kujifurahisha kama ulimwengu mzima unavyofikiri. Extra. Bob Marley alikufa mwaka 1981 Miami, na mwili wake ukasafirishwa kurudishwa Jamaica kwa ajili ya mazishi. Ndani ya siku moja zaidi ya watu 40,000 walienda kutoa heshima zao za mwisho kwenye jeneza la Bob Marley katika uwanja wa Jamaica's National Arena. Mwaka 2018 jarida la Forbes Magazine lilimweka Bob Marley katika nafasi ya tano ya mastaa waliokufa na wanaingiza fedha nyingi kutokana na kazi mbalimbali ambazo waliziacha. Ili kuweza kupata vitu mbalimbali ambavyo huvifahamu kuhusiana na watu maarufu na vitu mbalimbali, tafadhali naomba usubscribe channel hii, lakini pia usisite kuweza kuweka komenti yako.